Mimi Elisante Ngoma niliyekuwa katibu mwenezi wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi, ninatangaza rasmi kujiondoa NCCR Mageuzi na vyeo vyangu vyote kuanzia leo tarehe 9 Juni 2025. Kwa hiyo leo rasmi nimejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Ninachukua fursa hii kushukuru chama changu cha NCCR Mageuzi kwa heshima kubwa niliyoipata ya kushika nafasi mbalimbali nyeti. Nikiwa NCCR Mageuzi, nimewahi kuwa naibu katibu wa vijana taifa, katibu mkuu wa vijana taifa na katibu mwenezi wa chama taifa. Na nje ya chama pia niliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa jukwaa la vijana TCD, yaani Tanzania Center for Democracy, nafasi iliyonipa jukwaa pana zaidi la kuwakilisha vijana wa vyama vyote katika mijadala ya kidemokrasia na hatima ya taifa letu. Kupitia nafasi hizi, ndugu waandishi wa habari, nimejifunza mengi na nimehudumu kwa moyo wa kujitolea na kushuhudia changamoto na fursa zinazotokana na uongozi wa kisiasa nchini. Hata hivyo, kuna wakati katika maisha ya mwanasiasa ambapo dhamira, maono na mwelekeo wa kisiasa humpelekea kufanya maamuzi magumu, lakini maamuzi sahihi. Sasa kuna wengi watajiuliza, kwa nini Elisante Ngoma ameacha vyeo vikubwa vya uenezi wa chama taifa, vyeo mbalimbali ambavyo amekuwa navyo, heshima ambazo amekuwa nazo, lakini amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Hayo yote nitayajibu leo, ni kwa nini nimetoka NCCR Mageuzi na nimekuja kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwanza kabisa nataka mfahamu, ndugu waandishi, chama changu cha NCCR Mageuzi kimepoteza dira ya kuiondoa CCM madarakani. Hili naomba nirudie ili mnielewe. Mimi nimekuwa kwenye vikao mbalimbali vya chama vikubwa ambavyo chama nilichotoka, lakini niwaambie ukweli, chama cha NCCR Mageuzi kimepoteza dira, hakina mwelekeo wa kuiondoa CCM madarakani, bali kina mwelekeo wa kunufaisha viongozi wachache ambao wako kwenye ngazi pale za juu. Na ndio maana mnaona tokea aondolewe yule jamaa mpaka leo hakijawahi kufanya mkutano wa aina yoyote wala siasa sehemu yoyote. Sasa chama kama hicho kweli, hata kama una vyeo vikubwa vya nafasi kubwa kama hizo, alafu wewe kijana una ndoto ya kulitetea taifa, una ndoto ya kupigania taifa, huwezi kubaki kwenye chama cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana nilitafuta jukwaa zuri, jukwaa ambalo linaamini katika kupambana kutetea maslahi ya Watanzania, nikaamua kuchagua ACT Wazalendo, kwani ndio chama makini na pekee kinachoweza kupambania taifa letu la Tanzania. Lakini kwa nini nimeondoka NCCR Mageuzi na kujiunga ACT Wazalendo? Kwanza ni kuiunga juhudi za ACT Wazalendo zinazomtanguliza utu, uwajibikaji na maendeleo ya kweli kwa kila Mtanzania. Nataka niwaambie, na hili nataka mlielewe, chama cha ACT Wazalendo ndio kinaamini katika taifa la wote, maslahi ya wote. Yaani ukiwa na chama ambacho kinawajali Watanzania, hicho ndio chama cha mtu pekee ambaye una akili nzuri na akili timamu wa kwenda kujiunga na chama hicho kwa ajili ya kutetea maslahi ya Watanzania. Kama kweli chama una dhamira ya kweli ya kutetea maslahi ya Watanzania, una kila sababu za kuhakikisha unatafuta chama ambacho kinaamini katika maslahi ya wote na taifa la wote. Ndio maana nimejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia nimevutiwa na jitihada za ACT Wazalendo kuwalea vijana kiuongozi na kuwapa jukwaa kuonyesha uwezo wao. Sasa hii ni siri nawapa. Juzi wakati kuna mkutano mkuu Dodoma wa chama cha NCCR Mageuzi, mimi Elisante Ngoma, wajumbe pamoja na wanachama wote wa halmashauri kuu walidhamiria na wakakubali mimi niwe naibu katibu wa chama taifa, na tukapita hatua zote, lakini kwa sababu tu ya kwamba ni chama ambacho hakiangalii katika vijana, kuwainua vijana, kuonyesha uwezo wao, niliitwa dakika za jioni jioni kabisa, nikaambiwa tunaomba, kuna mzee fulani amegombea nyakati nyingi, mpishe awe naibu katibu mkuu. Na nataka kuwaambia wajumbe wa halmashauri kuu wamechukia kweli kweli, Na wako tayari kujiunga na ACT Wazalendo na tutawaleta, kwa sababu ni chama ambacho kimeshindwa kuwainua vijana, kimeshindwa kusimama kuhakikisha vijana wanaonyesha uwezo wao. Kwa hiyo nimeangalia nikaona ACT Wazalendo ni jukwaa sahihi ambalo linaweza kuonyesha vipaji na kuwapa nafasi vijana kuonyesha uwezo wao na kulisaidia taifa letu la Tanzania. Nimevutiwa na mpango wa ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kupitia kauli mbiu ya tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Sio dongo, lakini nataka mnielewe. Kuna wenzetu wameshajitoa, wao wanapambana nje ya ulingo, nadhani mnawafahamu. Wao wamesema watapambania nje ya ulingo. Huwezi ukawa unaingia kwenye mapambano ukapambana nje ya uwanja wa mapambano ukasema unapambana. Huko ni kuimba ngonjera au kuimba mapambio. Siku zote mpambanaji anapambania kwenye ulingo, na ndiyo maana kwa kauli hii ya ACT Wazalendo, tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki, ilinivutia sana kuonesha kwamba ni vijana tunatakiwa kuungana kuhakikisha kwamba tunakiunga chama cha ACT Wazalendo mkono ili kupambana kuhakikisha tunamtoa CCM madarakani, kuhakikisha tunatimiza ndoto za Watanzania, kuhakikisha tunagusa maisha ya Watanzania. Kwa pamoja kama wazalendo wa taifa hili tuna uwezo wa kumtoa CCM madarakani na tutamtoa kupitia ACT Wazalendo. Uzoefu wa kisiasa umetuonyesha hivi sasa nchini hakuna tume huru ya uchaguzi. Hata hivyo, dira ya ACT Wazalendo ya kushiriki kwenye uchaguzi kama jukwaa la mapambano ni uamuzi sahihi sana, kwa sababu nimeshasema hapo, huwezi ukasema unapambana afu unapambana nje ya uwanja. Kwa hiyo niwapongeze sana chama cha ACT Wazalendo kwa sababu kweli kinaenda kabisa kuonyesha dhamira ya dhati ya kupambana kwa ajili ya taifa hili.
Moja ya uchambuzi ambao tunaufanya mara kwa mara ni uchambuzi wa nani ni nani katika vyama vya siasa. Tumefanya pia uchambuzi wa nani ni nani. Ninataka kuwaambia kwa kujiamini kabisa kwamba kama kulikuwa na mhimili ambao ulikuwa unafanya kazi kubwa katika chama cha NCCR Mageuzi, moja kati ya vijana wenye vipaji ambaye sisi tumemuona ni ndugu yetu Elisante Ngoma. Ninaamini kwamba ndugu Elisante kama angepata jukwaa sahihi la kimapambano, ni moja kati ya vijana ambao watakuja kufanya vizuri sana katika duru la siasa hapa nchini Tanzania. Hilo naamini, na uamuzi wake ambao ameuamua yeye mwenyewe bila kushawishiwa kuja ACT Wazalendo utamfaa yeye mwenyewe na utakifaa chama cha ACT Wazalendo. Kwa vijana wenye ndoto, ACT Wazalendo ndio jukwaa lenu. Tumesema mara kadhaa kwamba hiki ni chama kinachothamini vipaji vya vijana. Kwa hiyo kwa vijana wapambanaji ambao mnatafuta jukwaa la kuendeleza mapambano, wale wenye kiu ya kuendeleza mapambano ya kuipigania demokrasia, wale wanaotaka kugombea, ACT Wazalendo ni jukwaa mwafaka kwao.